Tambua na kuweka utaratibu bora. Maana yake wanatoa nafasi tatu muhimu. Nitazungumza nafasi mbili kutokana na muda niliopangiwa ukiwa sio rafiki zaidi. Nafasi ya kwanza ni kuwadhihirishia Watanzania kuwa dawa fulani unaisikia kuwa ni salama. Hilo ni jambo jema sana, kwa kuwa wao wameipitisha, kwa kuwa imefata taratibu zao walizoziweka, na hatimaye wakasema kuwa hii ni salama. Maana yake wanakuarifu au wanakujulisha kuwa dawa fulani ni bora, unaweza ukaitumia kuimarisha afya yako kama nafsi yako haipendi kutumia dawa nyingine, lakini kuna mbadala mwingine. Ninavyoelewa mimi, ndio maana kwa kipengele hicho nina kila sababu ya kuipongeza Wizara ya Afya kwa hatua bora, kwa hatua nzuri waliochukua. Wana kila sababu ya kwenda mbele zaidi wao kuwatangazia Watanzania kuwa upande wa kinga kuna dawa fulani, upande wa sukari kuna dawa fulani, upande wa moyo kuna dawa fulani, ili Mtanzania aweze kuelimika na kuwa na taarifa sahihi iliyotoka ndani ya chombo chao kinachomilikiwa na taifa lao, ili awe na uhuru zaidi wa kutumia hicho kinachoambiwa. Tuna kila sababu ya kumwomba mwenye mamlaka husika alitizame kwa jicho pana na achukue, kwa sababu ni moja ya wajibu wake. Lakini upande wa pili ambao ndo nakwenda kumaliza nukta yangu ya mwisho katika mazungumzo yangu ya leo, ajira. Leo T.R.Msigwa angeliamua kutoa mawakala au ajira au wasaidizi. Fikiria tuna mikoa kadhaa Tanzania, lakini kuna mtu yuko labda Mbeya vijijini, anawezaje kupata taarifa hii? Kuna mtu yuko Shinyanga vijijini, anawezaje kupata taarifa hii? Lakini angeliamua kusema kila mkoa kuwe kuna agent, maana yake mikoa takriban 25 angeshatoa kiwango cha ajira cha watu 25. Lakini kila wilaya angekuwa na agent kwa kila wilaya, maana yake kama mkoa una wilaya 5 au 4, maana yake amepanua kiwango cha ajira. Inawezekana. Sasa hiyo ni 4A9, lakini dawa zilizosajiliwa ni nyingi sana. Kwa hiyo maana yake tunaweza tukawa na viwanda vidogo vidogo vingi sana vya kutengeneza